Asifiwe sana wapendwa. Tunamshukuru Mungu kwa uzima ametupa. Ningependa kuchukua fursa hii kuwakaribisha katika ibada ili tukasikilize mkanda mmojawapo wa mahubiri ambao mtumishi wa Mungu alihubiri. Wapendwa, popote pale mlipo, huu ujumbe unawafikia kutoka katika makao makuu ya kanisa la Kipentekoste la Miracle Revival Fellowship, tukipatikana mjini Mariakani, gatuzi la Kilifi, Kenya. Tunawashukuru kwa muda wenu na Mungu awabariki mnapomsikiliza na kumpokea mtumishi wa Mungu. Karibuni.
Amen.
Amen.
Je, tuko pamoja?
Now then, are we together?
Kwa Mungu akianza, kwa Mungu hukuita, hakuache hivi hivi.
To God, when I start, to God calls you. You like that.
Alipomwita Musa akamwita Joshua naye tena.
He called Joshua also. He didn't just leave him like that.
Ana maneno alimwamuru.
The word that he
Soma Joshua 1:9.
So we read book of Joshua chapter 1 verse 9.
Si mimi niliyekuamuru? Uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako.
Have not I commanded thee? Be strong and of a good courage. Be not afraid, neither be thou dismayed. For the Lord thy God is with thee whithersoever thou goest.
Ukiwa umeitwa na Mungu uamini hilo.
Once you're called by God, you believe that.
Hutamuona ndiye huyu.
You won't see him with your eyes. Oh no.
Hata watu hawamuoni.
In fact, people don't see him.
Lakini wewe una ahadi kwamba mahala ulipo, popote, Mungu yuko pamoja nawe.
But you have this promise saying, at the place you are, wherever you may be, God is together with you.
Ila kwambia usiogope, la kwanza alikwambia usiogope.
What? But then he tells you, first thing he tells you, don't be afraid.
Na tena hata ukaona shida gani, usiogope.
And again, whatever problem you see, don't be afraid.
Hii dunia ni ya manyonge.
This earth is for weak things.
Umasikini uko hapa, kufilisika kuko hapa, shida ziko hapa.
Poverty is here. Bankruptcy is here. Problems are here.
Tafuta mwito wa Mungu, tafute waganga.
Now seek the call of God. Don't look for physicians.
Watu wako na mahirizi makubwa na wana shida hivi hivi.
People have got very big charms and they're in trouble all the same.
Wananiambia hadi kuna majini anayoleta pesa kwa mtu.
They tell me that jinn is who bring money to people.
Mimi sina Biblia ya namna hiyo.
I don't have that type of Bible
Hata watu huletewa majini na pesa. Na huletewa pesa na majini.
that people can have money brought to them by the jinnis.
Wewe ndio hujasikiliza Mungu wewe.
It's because you have not listened to God.
Mungu alizungumza pale Eden.
God talked at Eden.
Wewe mwanadamu
You, the human being,
umevunja amri yangu.
you've broken my commandment.
Kutoka leo ulimwengu mzima utakula kwa jasho lako mwenyewe.
From today, the whole world, you will eat by your own sweat, not the Gentile sweat. See, I'm telling you, truly you are deceived.
Mimi nawaambia mnadanganya. Mnakubaliana na mimi?
Are you agreeing with me?
Hao wanashikiza maneno ya wachawi.
Those people are listening to the words of witch doctors or wizards.
Hao ni watu wasioamini la Mungu.
Those are people who don't believe the word of God.
Na pepo ni muongo.
And the devil is a liar.
Pepo ni muongo.
The devil is a liar.
Mwisho mtatukana hata Mungu.
Finally, you insult even God.
Mungu amesema hili tu,
God has said this thing.
ili upumzike hii dunia, umeokoka, umepona, tafuteni kutumikia Mungu.
For you to get any rest on this earth, you're saved, you are healed. Now start seeking serving God.
Chagua kutumikia Mungu
Choose serving God.
peke yake.
That's all.
Ule jasho la kutumikia Mungu.
You eat through the sweat of serving God.
Joshua alichagua hilo.
That's what Joshua chose.
Utakula jasho lako mpaka utakaporudi duniani pale.
You will eat through your sweat until you go back to the...
Ardhi. 24:15 tusome.
Let's read book 20, chapter 24, verse 20, verse 15.
Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale wa Amori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
And if it seem evil unto you to serve the Lord, choose you this day whom ye will serve, whether the gods which your fathers served that were on the other side of the flood, or the gods of the Amorites in whose land ye dwell. But as for me and my house, we will serve the Lord.
Hii ni hatua mojawapo nzuri sana.
This is one of the very good steps.
Na kukumbusha pengine hujaifikia.
I'm reminding you, perhaps you haven't reached to it.
Nilipoitwa na Mungu mwaka 59,
When I was called by God in 1959,
nikajifunza kumpenda Bwana sana.
I learned how to love the Lord very much.
Sijaoa, ni kijana.
I was unmarried, still a young man.
Najua kupiga makofi.
I knew how to clap my hands.
Najua kushuhudia.
I knew how to testify.
Najua kuomba.
I knew how to pray.
Najua kila hata kuhubiri.
I knew even preaching.
Lakini nikawa sijachagua kutumikia Mungu.
But I never chosen to serve God.
Kutumikia Mungu kwa kumtolea.
Serving God by giving up to Him.
Nilishindwa ndugu zangu.
I was defeated, my brethren.
Nikafikia mahala Mungu akaniamuru.
I reached a point God commanded me on a Sunday like this one up today.
Jumapili kama ya leo. Na nyumbani mwangu nina umasikini ule mbaya.
And there was lots of serious poverty in my house.
Sina kitu.
I had nothing.
Mungu akaniamuru.
God commanded me.
Nilikuwa na shilingi moja tu na sumuni.
I had 1 shilling and 50 cents then.
Mungu akaniamuru, hii shilingi ulio nayo hii,
God commanded me, this shilling you have,
kaitoe.
go give it out.
Nikasema ni sawa.
I said, it's all right.
Nitagawanya dada wa kwangu sumuni na mimi sumuni.
I'll divide it. I shared my wife 50 cents and 50 cents for me.
Nikabakisha sumuni.
I had a balance then of 50 cents.
Ndiyo akiba ya nyumbani.
That was the saving for my house.
Hiyo sumuni ilishusha vita.
Now that 50 cents started a big war.
Sasa Mungu mwenyewe alitaka ile shilingi na sumuni nilete kanisani.
Now God himself wanted the whole shilling and 50 cents to bring to the church.
Vita nilivyoona hapo,
Now I saw the battle there.
nilikataa sumuni yangu.
I refused with my 50 cents.
Nikawa kama nazungumza na mtu uso kwa uso.
I was as if I was talking to somebody face to face.
Mungu ananiambia, Musa, hii sumuni ukatie kikapuni sadaka.
God told me, Moses, go put this 50 cents into the basket for alms.
Sikiza, ni kuchagua jamani.
Now listen, it means choosing, dear.
Mungu anataka nichague.
God wanted me to choose.
Nichague ili anibariki hapa dunia kwa njia ya fedha na dhahabu.
That I choose so that I may bless me on this earth by the way of money and gold.
Kuokoka ninako, lakini masikini na uoga na wasiwasi nilikuwa nao sana.
I had the salvation, all right? But then I was poor. And I was worried and I was so afraid. I had plenty of all that also.
Basi hakuna ndugu ajuaye wala mhubiri ajuaye,
Then there was no brother who knew that, neither preacher knew that.
lakini mimi mwenyewe natoka jasho pale nilipo.
But I was sweating very profusely wherever I was.
Mungu anataka sumuni.
God wants the 50 cents.
Nikamwambia sikatai Baba wa mbinguni, lakini hii niliyo nayo ni hiyo tu, sina nyingine.
I told him, I don't refuse, oh my heavenly Father. But then, this coin I have is the only one. I don't have any other.
Mimi nikitoa hii ni basi,
Now if I give out this one, that's the end of me.
narudi nyumbani sina akiba jamani nyingine, na ni mtu na watoto wangu.
I'll go back home without any saving here, any other. And I'm a man with my children.
Siku zile ile sumuni ilikuwa na thamani sana miaka ile.
Those days, the 50 cents was very precious and very valuable indeed, those years.
Basi wimbo kanisa, watu wanaimba sasa,
Then the song, we're in the church and people are singing now, and the basket was coming.
kikapu kinakuja na cheo cha uzee wa kanisa pale, kanisa hili hili kikapu kinakuja, mimi jasho linanitoka,
And I was a church elder there. This very church, the basket is coming. And yet I was sweating. Huh?
sumuni yangu nikitoa baadaye, nikitoa baadaye.
My 50 cents. If I give it out, what shall I do later? What do I do after giving it out?
Mungu alileta nguvu mpya, nikasikia kama ni kufa, nikachagua kufa mimi kwa sumuni tu, nikachagua kufa kama ni kufa na nifwe.
Now God brought into me some new strength. I felt if it means dying, I chose to die. Because of 50 cents, I chose to die. If it means dying, let me die.
Nilipomaliza Kusema na nifwe, hiyo sumuni imeingia kikapuni.
When I finished saying, let me die, that 50 cents is going into the basket now.
Ishara ilitoka kwa Mungu, nikasikia amani sijaiona.
The sign came from God. I felt lots of peace that I had never seen before.
Sina mfukoni chochote, lakini nina neno amani.
I have nothing in my pocket, all right, but I have this word, peace.
Nina amani, Mungu atanifanyia mlango hata niacha.
I'm at peace that God will open the door for me. He won't leave me.
Kuamini hilo, nilishuka polepole.
Believing that thing, I went down very slowly.
Basi wandugu nalisalimia, Bwana asifiwe.
Then brethren were greeting me, praise the Lord.
Mimi yangu sio sana, ina mashaka mashaka,
But mine was problematic
maana sijui nyumbani nitarudi vipi.
because I don't know how I shall go back home.
Lakini kidogo nikafanywa kama Ibrahim, nikasikia sauti Musa, ndugu mwenyewe, uso kwa uso hivi,
But after a little while, I was made like Abraham. I had a voice, Moses, by a brother himself, just face to face like this.
Musa, simama hapo.
Moses, stop where you are.
Kuna nini ndugu?
Then what's wrong, brother?
Simama.
Just stop there.
Aliniambia hivi, simama, Bwana Yesu amenituma nikubariki kwa shilingi 5 hizi.
He told me this. Stop there. The Lord Jesus has sent me to bless you with 5 shillings here.
Amen.
Amen.
Kwa shilingi 5 hizi.
With 5 shillings here.
Nilitaka kuruka jamani.
I almost jumped, my dear. What?
Mimi nimetoa sumuni.
I've given out 50 cents.
Sasa kwa miaka ile nimepata 5.
Now those years, I've got 5 shillings.
Siku zile mkate
Those days, a loaf of bread
ni peni 8 na ndururu.
was 85 cents.
Maziwa, pakiti ya maziwa ni peni 4 na ndururu.
A packet of milk was 45 cents.
Jamani, nilienda nyumbani nikikanyaga kiume kabisa, sina wasiwasi.
Oh, I went home stepping down like a real man without any worries.
Hallelujah.
Hallelujah.
Maana nilikuwa nikienda kanisani,
Because I used to go to church, my alms was 5 cents.
sadaka yangu ni ndururu. Sadaka yangu ni ndururu.
My alms was only 5 cents.
Sadaka yangu ni ndururu.
My alms was only 5 cents.
Sipandi peni.
I don't go up to 10 cents.
Peni naenda kikapuni.
10 cents. Going to the basket.
Hata huyu aliyeshika kikapu ananiambia hili peni ungetaka chenji?
And that one holding the basket will tell me this 10 cents. Do you want a balance of it?
Namwambia eh.
I tell him yes.
Anaregesha ndururu.
Then he returns 5 cents to me.
Kutoka Januari mpaka Disemba ni ndururu tu.
From January to December, it's a 5 cents.
Ni ndururu.
5 cents.
Mimi sikuona kufanikiwa katika ndururu.
I didn't see any prosperity in the 5 cents.
Nilipotia sumuni, leo siko pale kwa sumuni.
When I put in the 50 cents, today I'm not at that place of 50 cents.
Nikaona mtumishi wa Mungu Jumapili, kila Jumapili anashuhudia 10,000.
I saw the servant of God on Sunday, every Sunday, was testifying about 10,000 shillings.
Mimi sasa nimefika kwa 20 mpaka saini nazo hapa kuzitoa.
Now I've got up to 20,000 shillings right at this moment. I've got that money to give it out every week.
Kila wiki. Kila wiki.
Every week.
Mungu ananipa.
God gives me.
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 Ndio naona mabadiliko na mabadiliko na mabadiliko na mabadiliko na mabadiliko.
That's why we see changes and changes and many changes.
Si hapo tu.
It's not only there.
Kuna kuokoka na kuna kuamua kutumikia nyumba yako au mwenyewe starehe zako, na kuna kuamua kama Joshua, mimi binafsi na nyumba yangu
There's salvation and there's deciding to serve your house or yourself or your luxuries, and there's deciding like Joshua, me personally, with my house, we shall serve the Lord.
nitatumikia Bwana. Hakuna hasara.
There's no loss.
Hakuna hasara.
There's no loss.
Hakuna hasara.
There's no loss.
Mungu atakuinua dunia hii kwa kila jambo.
God will uplift you on this earth in everything.
Kama ni shambani, kama ni mifugo, kama ni biashara gani, kama ni kishule, kama ni majengo, kama ni nini, Mungu atafanya kila kitu, maana atakuwa pamoja na wewe.
If it is a farm, or maybe in your livestock, or whatever business it is, if it's in a school, if there are constructions, whatever it may be, God will do everything for you because He'll be together with you.
Kuna maisha ndugu zangu hii dunia,
There's a life, my dear brethren, on this earth.
hata majirani wanajua huyu ana shetani huyu.
And the neighbors will know this one has a devil.
Huyu.
This one.
Na huyu alikosa nini huyu?
And then what wrong did he commit?
Huyu ana nini huyu?
What's wrong with this one?
Kila uendapo unasikitisha.
Wherever you go, you make people sad.
Una maisha ya kuhuzunisha.
You have a very sorrowful type of life.
Una maisha ya kusikitisha.
A very sad life.
Hata wewe mwenyewe unatamani ufe na uende mbinguni mapema na uendi.
In fact, you feel like dying so you may go to heaven very early, but you don't go.
Kufa ufwi.
You don't die.
Na kufanyaje ufanyeje?
I don't do anything.
Je, tuko pamoja?
Are we together then?
Kufa ufwi.
You don't die.
Maana mwana huyu anataka asome.
Because this child wants to go to school.
Na mwana huyu anataka asome.
And this other child wants to go to school.
Na gari nalo hata matairi halina.
And the motor vehicle too doesn't have even the tires.
Kila kitu hakuna. Kila kitu hakuna.
Everything's not there.
Ni ishara ya kuonyesha wewe hutumikii Mungu.
It's a sign showing that you don't serve God.
Ndio Mungu amekuacha, hayuko pamoja na wewe kabisa.
That's why God has forsaken you. He's not together with you at all.
Mungu hatembei na mtu ambaye si mtumishi wake.
God doesn't move along with one who is not his servant.
Mtu ambaye hajachagua.
God, one who has not chosen.
Ndio Joshua akawaambia, haya mimi nimechagua na nyinyi chagueni.
That's why Joshua told them, okay, I have chosen. You also choose.
Kwa hivyo kanisa na makundi mawili.
Therefore, the church has two groups.
Kuna makundi mawili.
There are two groups.
Upende usipende.
Whether you like it or not, we have two groups here.
Hapa tuna makundi mawili. Kundi lingine ni gumu.
One group is very mean.
Gumu hasa kutubu dhambi nako.
So mean even in repenting sins.
Umekatana dhambi zako.
You have refused with your sins.
Unakatana chuki zako.
You refuse with your hatred.
Huna umoja na mtu.
You have no unity with anybody.
Huna ushirikiano na mtu.
You have no fellowship with anybody.
Haya kifedha nako.
Okay, financially, you have no cooperation with anyone.
Huna ushirikiano na mtu. Umeamua ubaya kufuata.
You have decided the evil things to follow.
Umeamua mabaya yasikuache.
You decided that the evil things should not forsake you.
Joshua akasema
Joshua said,
mimi niacheni na nyumba yangu.
just leave me with my house.
Nikaona mtu wa Mungu hapa dunia,
I saw a man of God on this earth, the founder mother here, leaving her children.
mama mwanzilishi huyu, kuacha watoto wake ni masomo haya, na wasisome na wakae hivi.
Education. Okay, let them just stay like this.
Mimi peni langu ni kwa Mungu tu.
I keep my attention to God.
Kupeleka wahubiri, kupeleka wahubiri, kulisha wageni, kupeleka wahubiri, kulisha wageni.
Taking the preachers, sending the preachers out to feed the guests. Take the preachers out and feeding the guests.
Hana mtoto ambaye hakusoma nyumba yake mpaka wajukuu mpaka leo.
There are no children who never went to school in his house, even the grandchildren, even today.
Mmoja ndiye umemwona hivi kibonge kibonge hapa akicheza cheza namna hii.
We see this one, this fat one who's dancing like this.
Mmoja ndiye huyo.
That's one of them.
Uzungu unamwagika hapo na kila kitu.
There's lots of English pouring down there with everything.
Usishangae na yale wa kubeba magodoro wale.
Don't be amazed by those people who are carrying mattresses away.
Yale yale.
Those mattresses.
Beba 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 godoro ukaende. Beba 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 godoro ukaende. Walibeba wakaenda wale.
They carried and went.
Sasa na achague kushukuru Mungu na mali yake.
Now then, let them choose to pray for to God with their wealth.
Haleluya.
Hallelujah.
Zakayo akaja mkutano wa Yesu.
Zacchaeus came into the crusade of Jesus.
Wacha kule kusema mimi natoka huko nikasikize mchungaji.
Now stop saying, I'm going there to listen to the pastor. Oh no.
Alikuja, alishangaa.
He came. He was amazed.
Mwanzo aliuliza, huyu Yesu
First of all, he asked, this Jesus.
hakujua ni mwana wa Mungu.
He didn't know he was the Son of God.
Aliuliza, huyu Yesu ni mtu wa namna gani?
He asked, this Jesus, what type of man is he?
Mimi nataka nimuone huyu Yesu
I want to see this Jesus. What type of man is he?
ni mtu wa namna gani?
What type of man is he?
Watu wote wanamfuata.
All the people are following him.
Akiingia hapo watu wanamfuata.
When he gets there, people follow him.
Huyu mtu ni mtu wa namna gani?
Then what type of man is he?
Kumbe ni mtu anayetia watu amani.
And there was a man who was calling people for peace.
Hata kama umwizi, umnyang'anyi, ulipe madeni, ana maneno ya kufanya mtu atoke kwa mashaka.
Even if you're a thief, you're a robber, you don't pay your debt, he has the word to make somebody to get out of problems.
Alipogundua huyo mtu ni mtu wa maana, hata hakuhubiriwa, akasema, Yesu,
When he discovered that this man is a very important man, he wasn't preached to. He said, Jesus,
nusu ya mali yangu nawapa masikini.
half of my wealth I'll give to the poor.
Na nikiwa nimemnyang'anya mtu, naregesha kwake mara 4.
And if I robbed anyone, I returned to him 4 times.
Akatubu mwenyewe bila kupewa sala na toba na Yesu
He repented on his own without being given a prayer of repentance by Jesus himself.
mwenyewe. Yesu akasema wokovu, wokovu, wokovu umeingia nyumba hii.
Then Jesus said, salvation, salvation, salvation has entered in this house.
Akaachwa akaenda mbinguni.
He was left and he went to heaven.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mtu amuaye kuokoka na kutumikia Mungu kuchanganya,
One who decides to be saved and add that to serving God,
ndio utafaidika zaidi hapa kwa Mungu na kufuta machozi yako.
that's when you get so many benefits at this place of God and you have your tears rubbed off.
Haijalishi ulizaliwa nyumba gani,
It doesn't matter from which house you're born. It doesn't matter.
haijalishi wewe ni nani, wewe ni nani, wewe ni nani, masikini vipi, una tabu vipi, huna kazi.
It doesn't matter who you are, who you are, who are you, however poor you may be, whatever the problems you have, you don't have a job.
Sasa wewe ambaye huna kazi, hata maisha mazuri huna, je, Mungu anakutaka mkutano wa Jumapili ya leo hapa hapa.
Especially you who doesn't have a job. In fact, you don't have any nice life. It's you that God wants for this crusade, this Sunday, right here.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mimi nilikuwa na maisha magumu ndugu zangu.
I had a really very hard life, my dear brethren.
Sina nguo ya kubadilisha.
I had no clothes to change into.
Sina.
I didn't have.
Sina. Ni hiyo hiyo.
It was the same one.
Ni hiyo hiyo.
It just had another one, just one.
Ni hiyo hiyo. Jumamosi anafoka nguo kangu hako kamoja.
On Saturday, okay, wash my one cloth.
Sina safari ya mahala.
I don't travel to any place.
Nangojea Jumapili kakauke nikaweke mwilini.
I'm waiting for it to dry so that I may wear it on Sunday.
Tandiko langu nikiondoa shiti ya kujifunika au mwili unalala ndani ya godoro peke yake.
My mattress, when I remove the sheet to cover myself, then the body lays on the mattress.
Leo Mungu mwanzilishi amenifariji kwa yote hayo.
Today, God of the founder has really consoled me on all those things.
Usiogope, usifadhaike, maana Bwana Mungu pamoja na wewe kila uendako.
Don't fear, don't be dismayed, because the Lord God is together with you wherever you go.
Utaamini hilo?
Will you believe that?
Mungu hukwambia usifadhaike.
God tells you, don't be dismayed.
Ukiona wewe una mtu wa kuogopa kuogopa, unasikiza mashetani.
If you find you one who is always afraid, you listen to devil.
Shetani ndiye anatia uoga mtu.
The devil pulls the fear into somebody.
Anakuambia utakufa hivi, utakufa masikini.
He tells you that's how you'll die. You'll die poor.
Huyo si Mungu.
That's not God.
Unasikiza mashetani.
You listen to devil.
Ziko roho za kutisha watu,
There are spirits of threatening people.
lakini Mungu huzungumza na wanyonge, huinua walio mavumbini, huinua walio jaani.
But God talks to the weak. He uplifts the people from the dust. He uplifts people from the dunghill.
Je, utaamini hilo?
Now, will you believe that?
Mchana wa leo, mkutano huu, ujumbe huu uwe wako.
This afternoon, this crusade, for this message to be yours.
Amen.
Amen.
Msichana mmoja aliolewa hapa kwetu,
One girl was married at our place.
akaishi karibu miaka 7.
She lived for about 7 years.
Miaka 7.
7 years.
Hana mwana.
Without a child.
Hatungi mimba hata ya kuharibika.
She was not conceiving, not even a miscarriage.
Siku moja akanisikiliza nikifundisha, kifundisha, kifundisha.
She listened to me one day while teaching, while teaching, while teaching.
Nikataja neno, kumbe ile neno ni lake.
I mentioned this word, and yet that word was hers.
Akanijia, kamshuhudia, kamwombea.
She came to me. I testified to her and prayed for her.
Tena sikumwombea pekee, kamwambia kaweke ahadi kwa Mungu.
I didn't only pray for her, but I told her to keep a promise to God.
Lakini kizuizi cha mema yake kilikuwa hiki,
But this was the hindrance to her good.
kwamba mimi situngi mimba maana niliangukiwa na kitovu.
And that me, I won't conceive because the navel fell on me.
Nilifundisha tabia ya asili.
I taught about this tradition.
Hapa kwetu Mijikenda,
At our place, the Mijikendas,
mwana akizaliwa huchungwa sana.
if the child is born, it is really taken care of.
Hiki kitovu hiki ni mume ni wa kike,
At this navel, maybe a man or a female, if it is tied,
hata kinafungwa kitu haka kanyama tu, lakini kanaabudiwa kwamba kanazungumza.
that little flesh there, but it's really worshipped as if it talks.
Hata kanachinjwa chinjwa na manyoya ya kuku asubuhi, jioni, Asubuhi jioni, asubuhi jioni.
It will be cut very smoothly with feathers of a chicken Every morning and every evening. Every morning and every evening. Every morning and every evening.
Na hapa chini pamewekwa kanguo.
And there's a cloth down there.
Ni visho.
Is that so? Yeah.
Eh?
Yep.
Hapa chini pamewekwa kanguo.
There's something under there, some cloth.
Na hako katovu kako hapa juu juu.
And the navel's up here.
Basi kanapakwa mafuta
Smeared with oil.
ili kakianguka kaanguka juu yako kanguo kasiguse ule mwili.
So when it falls, it should fall on the cloth, but not to touch the body.
Kakigusa ule mwili, ni mke ni mume kashala.
If it touches the body, whether it's a female or a male, no giving birth.
Yeah?
Yep.
Sasa mna imani hiyo kabisa.
Now you really have that faith.
Imani hiyo kabisa.
You have that faith very well.
Hata unamuoza mwanao lakini una wasiwasi.
In fact, it was Solomon but you're worried.
Unasikiza huko.
You listen to that.
Maana hali hiyo akianguka wewe una mganga.
Because that That thing falls on you. You don't have a physician for that. Oh, no.
Anaangaliwa kweli.
Oh, she's treated all right.
Lakini yeye aliangukiwa na kitovu.
But that one, The navel fell on her.
Huyo dada akasema, mimi niliambiwa hivi.
That sister said, That's what I was told.
Na nimeweka imani hapo.
And I kept my faith there for 7 years.
miaka 7 Tulipomwombea kutoka na pepo hiyo, anakaa mwangoni.
When we prayed for her to have that devil cast out, She has a child on her back.
Eh?
Yep.
Wewe ni imani ipi wewe kwa hapa?
Now, what faith do you have here while you're here?
Yale niliombea jana yale.
Those things I prayed for yesterday. Yep.
Nikasema wote ambao wako hivyo na waje hapa mbele.
I said, all those who are like that, let them come forward here.
Safari ya kwanza mimi kusikia wanaume wanatokwa na pepo.
The very first time to hear men having devils getting out of them.
Nisikia wazee jana,
I had elders here crying, crying here, crying, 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 crying.
Wanaume,
Men,
pepo za undila, za tovu zikatoka hapa.
the devils of importance, They got out from here.
Walianguka na matovu.
They had devils falling on them.
Hayo ni mafundisho ya tabia ya asili na mashetani.
Those are teachings. The teachings about traditions and the devils.
Kwa Mungu hakuna hilo.
There's nothing like that to God.
Kimungu, muoane, mzaane, mujaze nchi.
Godly, you marry one another and give birth and fill the land.
Mungu hakuweka kitovu.
God didn't keep the navel there. He blessed you
Aliwabariki muoane, mzaane, mjaze nchi.
to marry, give birth, and fill the land.
Watu wa Mungu muwe na hilo.
As people of God, you should have that sort of thing.
Msiwe na kitovu.
Don't have the navel with you.
Amen.
Amen.
Kama wewe hufai na jana ulishiriki hayo maombi, ukiona kazi bado,
If you're not good, and you partook in those prayers yesterday, if you see the work has not been done yet, just come back again.
wewe njoo tena. Hallelujah.
Hallelujah.
Tusomee Yakobo, wewe njoo tena.
Read for the book of James.
Njoo tena, muujiza wako huko tu.
You come again. Your miracle's there.
Huko.
It is there.
Yakobo 5
James chapter 5,
14
verse 14,
6.
14 and 16.
Ukiona jambo haliji, wewe rudi hapa kwa Biblia tu.
If you find the thing hasn't come, you come back to the Bible.
Wewe usiende kwingine.
Don't go to any other place.
Maana hakuna neno gumu kwa Mungu.
Because nothing is too hard for God.
Hakuna.
There's nothing like that.
Tusomee ndugu.
Pray for us, brother.
Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamwinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
Is any sick among you? Let him call for the elders of the church, and let them pray over him, anointing him with oil in the name of the Lord. And the prayer of faith shall save the sick, and the Lord shall raise him up. And if he have committed any sins, they shall be forgiven him. Confess your sins one to another, and pray one for another, that ye may be healed. The effectual fervent prayer of a righteous man availeth much.
Je, mnaamini kuna maombi ya wenye haki?
Do you believe in the prayers for the righteous people?
Alikuja mhubiri mmoja kutoka huko Uingereza.
There came one preacher from England.
Mhubiri mkubwa sana.
A very great preacher indeed.
Ni ndugu ambaye na mahospitali yake,
He was a brother with his hospitals, a very big hospitals.
hospitali kubwa kubwa. Akawaita wazee wa kanisa wake,
He called his church elders.
akawaambia mimi nataka kwenda kuhubiri Kenya,
And he told them, I want to go preach in Kenya,
lakini sina uzima, na daktari ameniambia nisihubiri mpaka nipone.
but I'm not all right. And the doctors told me that I should not preach until I get healed.
Nyinyi mwasemaje kama wazee wa kanisa?
What are you saying as church elders?
Maana nimetumwa na Mungu, mimi ni wa kwenu.
Because I was sent by God that I'm a very true man.
Nimeambiwa mtu wa kwenu kama hawezi,
I was told I'm one among you. If one among you is unable,
hata kama ni bishop, mzee wa kanisa ni mtu muhimu,
even if he's a bishop, a church elder is a very important person.
si mzee wa watu huyo, ni mzee wa kanisa.
He's not an elder of people. He is a church elder.
Wanaweza kuuliza Mungu juu, hata kukupaka mafuta, na Mungu kwa imani akuinue kwa maombi ya hawa wazee
They can ask God from above, even anointing you, and God by faith will raise you through the prayers of these elders
ambao hawana masengenyo, hawana manunguniko, wao ni wazee wa kanisa.
who don't backbite, who don't have any murmuring. They are church elders.
Akawauliza, wakamwambia, wewe nenda kwa daktari wewe.
He asked them. They told him, oh no, you go to the doctor.
Unajua wewe watu wamesomea vidudu na viini wale.
You know, people have studied for germs and cells.
Akaambia hospitali ni zangu, hata matabibu nimewaajiri mimi, lakini nimetuma kwenu mniombee, nitakwenda kuhubiri Kenya.
He told them, the hospitals are mine. In fact, the doctors are employed by me, but I've been sent to you. That you pray for me, I want to go preach in Kenya.
Mimi naamini maombi yenu, si kama yale nayapinga, siyapingi, lakini naamini maombi yenu nyinyi wazee.
I pray, I believe in your prayers. Not because I'm opposing those things. I don't oppose them. But I believe in your prayers as elders.
Wakamwombea, akaja Kenya, akatafuta mchungaji Musa tena,
They prayed for him. He came to Kenya. He started seeking for Pastor Moses again.
nikamwombea.
I prayed for him.
Mimi ni mzee wa kanisa na nimeombewa na missionary, niombewa kutoka pembe hii na pembe hii, akapona.
I'm a church elder also. I was prayed for by missionary. I was prayed for from this corner, this corner.
Hata leo nahubiri Injili.
He was healed. He's still preaching the gospel even today.
Ndio akamwambia yule wa jana, unafanya nini hapa?
That's why I told that brother yesterday,
Ondoka bila kumwombea.
what are you doing here? Get out of here without praying for that person.
Nimesema hivyo maana nina haki ya kumwambia hivyo.
I said that because I have the right to tell her that.
Akapona.
She was healed.
Na hata nyinyi mlio hapa mtembee.
And all of you who are here, walk.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu alitupa mamlaka si kusii,
God gave us authority not to beseech, not beseeching, beseeching, beseeching,
kusii, kusii, kusii kama mtu wa dini.
like a religious person.
Baba wa mbinguni, tunakusihi ukipenda mgonjwa huyo mwinue kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Oh, Heavenly Father, we beseech you if you like it. This patient, oh, you lift him up in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit.
Amina.
Amen.
Tulipewa mamlaka juu ya pepo zote na magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
You are given the authority over all the devils and all the diseases and every type of weakness.
Tulipewa mamlaka hayo,
We were given that authority.
tulipewa.
We were given.
Si kama tutapewa, tulipewa.
Not that we shall be given, we were already given.
Na kwa wote waaminio, ishara hizi zitafuatana nao.
To all who believe, these signs will follow them.
Je, mtu wa kwetu wewe hapa?
Are you one among us here?
Mtu wa kwetu hapingi, mtu wa kwetu hanung'uniki.
One among us doesn't oppose. He doesn't murmur either.
Hata kama alifanya dhambi anazungumza, kwa sababu anazungumzia watu wa kwao.
Even if he committed sin, he'll talk about it. Because he's talking to his own people.
Wewe umekuja kwa watu wa kwenu, na hakika kuambia siri yoyote iliyo ndani yako.
If you have come to your people, you have the right to tell them any secret in you.
Haleluya.
Hallelujah.
Joshua huyu akawa na mzee wake wa kanisa, alidanganywa na pepo, akachukua vitu vya thamani, vitu vya thamani, akaiba, akaenda akaweka nyumbani mwake.
This Joshua had one of his church elders who was deceived by the devil and took some precious things, very valuable things. He sold them and kept them in his house.
Mungu akamwambia Joshua,
God told Joshua,
hawa watu ni waizi, Kuna watu waizi hapa kwako.
now these people here, these people are thieves. The thieves at your place here.
Acha kujivika magunia.
No, no, stop wearing sacks.
Na kukumbusha kuna watu waizi hapa hawatoi zaka.
I'm reminding you there are thieves here who don't give out tithe.
Hawaleti zaka kamili hata hawajui.
They don't bring full tithe. They don't even know about it.
Kuna watu wanamwibia Mungu hapa.
There are people stealing from God here.
Nawaombea kila siku madeni hayaondoki kwao.
That's why I'm saying every day they don't have their debts still remain with them.
Wameshindwa hata kupeleka watoto shule.
They're defeated to take their children to school.
Wana madeni madukani.
They have debts in the shops.
Wana madeni ya nyumba za watu.
They have debts because of people's rents.
Hawalipi maji, hawalipi moto.
They don't pay for water. They don't pay for electricity.
Maana wanamwibia Mungu hawa watu.
Because these people steal from God.
Akamwita Akani
He called Achan
kutimiza hili neno.
to fulfill this word.
Mwanangu njoo.
My son, come here.
Mwanangu njoo.
Come here, my son.
Ulifanya nini mwanangu?
What did you do, my son?
Kutubu dhambi ni kutukuza Mungu.
Repenting sin means exalting God, glorifying God.
Tukuza Mungu. Acha aibu, tukuza Mungu.
And don't be ashamed, just glorify God.
Akani akasema kama ni kumtukuza nitamtukuza.
I can say if it means glorifying God, I'll do exactly that.
Kuna kumtukuza kwa kumwimbia na kuna kumtukuza kwa kutubu laana, kutubu dhambi.
And I'll glorify him in singing, glorifying him in confessing curses and repenting sins.
Nimeiba mimi, nimeiba.
I have stolen. I have stolen.
Na wakati ule ukisema wewe mwizi ni mawe kama leo.
And at that time, if you say you're a thief, you'll be stoned like today.
Lakini akajua Joshua hatanipiga mawe, maana Mungu yuko pamoja na yeye.
But he knew Joshua won't stone me because God is together with him.
Akaungama.
He confessed.
Biblia yangu nasema, akasema nimetenda hili.
My Bible says, he said, I've done this.
Akitaka kunyamaza mhubiri, nimetenda hili.
When he wanted to keep quiet, the preacher said, okay, I've done this, and I've done this also.
Na lingine tena ni hili. Na lingine tena ni hili.
And there's another thing again.
Na lingine tena ni hili.
And there's another thing here.
Na lingine tena ni hili.
And there's another thing here.
Akasema yangu.
He said, that's all, my son.
Akamwambia kwa Mungu.
He prayed for him to God.
Mungu akaponya Waisraeli.
God healed Israel.
Nguvu zikarudi tena.
The strength came back to them.
Oh, zikarudi tena katika mkutano, zikarudi tena kanisani.
Oh, it returned to them. In the crusade, it all returned to the church.
Joshua kana kanisa limerudia Mungu, maana wametubu dhambi, hawakuona haya.
Joshua had the church that had returned to God. But they had repented the sins. They were not ashamed.
Watu wakaanza kupona na kuokoka na kufunguka na kubeba magodoro.
People started being healed and being saved and being set free and carrying their mattresses.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Wataka nikwambia nini?
What do you want me to tell you, brother?
Kutolea Mungu zaka kamili inaitwa master key.
Giving up to God, full tithe, is called a master key.
Master key.
A master key.
Master key.
A master key.
Hizi una funguo za ofisi, una funguo za nyumba yako, zingine vidogo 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 vidogo,
And they are office keys. They are keys for your house. Some are very small,
unalingana na kufuli zake, vidogo vidogo.
according to the locks that you have. Very small ones.
Na unapokuja kanisani, wewe tangu uokoke ni 50 100, 50 100, 50 100, 50 100, hata hujafikia master key.
And when you come to church, but from the time you're saved, it's 50 shillings, 100 shillings, 50 shillings, 100 shillings, 50 shillings, 100 shillings. You have not gone to the master key yet.
Ndio unalia kila siku, sina kitu, sina kitu, sina kitu.
That's why you keep crying everything. I don't have this, I don't have that.
Mkutano huu uchukue master key, ini kwisha.
Now this crusade, take the master key today, and everything else will be finished.
Unajua master key, zaka kamili, Mungu atafungua madirisha akumwagie baraka za kila aina.
Do you know the master key? Full tithe. God will open the windows
Nasema au la,
and pour down every type of blessing and says, oh no, try God in the master key.
mjaribu Mungu katika master key. Kila mtu hapa dunia anazo hizo funguo,
Everybody on this earth has those keys.
lakini pepo hukupa uoga, mwambia wachana na watu,
But the devil gives you fear. He tells you what? Do away with these people. Yep.
Utakufa masikini.
You'll die poor.
Ayubu akawa na master key,
Job had the master key.
mali yake ikaenda, hakutupa hizo funguo.
His wealth went away. He didn't throw the keys away.
Kufilisika kukaja, hakutupa hiyo funguo, akasema ni bure.
Bankruptcy came to him. He didn't throw the key. He said, this is nothing.
Akasomewa mpaka na mkewe.
He was jeered at even by his own wife.
Kaambiwa, ndugu, si ukufuru ufe.
He was so, brother, why don't you blaspheme and die?
Unaendelea kujikuna mpaka saa ngapi?
For how long will you continue scratching yourself?
Akamwambia, siwezi kutupa mastaki.
He told her, I cannot throw my master key on this earth.
Hii dunia hatuwezi kupata mema siku zote.
We cannot be getting good things always.
Siku ingine tutapata shida dada.
Some other day, we shall get problems, sister.
Tusiwe wajinga.
We should not be fools.
Hakutupa mastaki.
He didn't throw his master key.
Oh, marudufu
Oh, he got things double.
ikafunguka kwake.
Everything came back to him.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo hali yoyote mwanadamu unaweza kuwa nayo,
Therefore, as a human being can be in any condition.
ukawa na kabanda kako hakana mtu,
You can have your kiosk without anybody in there.
ukawa na kazi zako hazina maana.
You have your works which are not important.
Geuka uanze upya kutumikia kama Joshua.
Now change and start afresh, serving God like Joshua.
Usiwe tu mwongofu, mhubiri, kasisi, dikoni, reverend, hata hujui kutolea Mungu.
You should not be a one only, a preacher, or maybe a padre, or a deacon, a reverend, and yet you don't know how to give back to God.
Hii kanisa itakuwa kanisa ambayo si kanisa,
This is a church won't be a church then.
ni kuombaomba misaada tu.
You'll just be begging for aid.
Mara umeenda Ulaya, mara umeenda India, mara umeenda Amerika.
Sometimes you go to England. Sometimes you go to India. Other times you go to America.
Mr. Key iko Kenya,
But the master key is in Kenya.
Mr. Key iko Afrika.
The master key is in Africa.
Haina mzungu peke yake, ina Afrika.
Not only with the Englishman. It is in Africa.
Moja ni mchungaji Musa Idi.
One of them is Pastor Musa Idi.
Eh?
Yep.
Mkutano kama huu ulio hapa ungekuwa mtu mweupe ndiye anaongoza.
Such a multitude that is here. Only the white man could lead this group.
Lakini leo kuna Abotan.
But today there's an about 10.
Abotan.
About 10.
Abotan.
About 10.
Abotan.
About 10.
Makofi Abotan.
Now for the Lord for the about 10.
Hawa wamekunywa tangu juzi, sito imejaa, hata wanashangaa.
These people have drank from the other day. The store is full. In fact, they are amazed.
Kuna vyakula ambavyo wataviacha hapa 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 hapa.
There's so much food that they live right here because of the master key.
Mr. K, Mr. K, Mr.
Master key.
K.
Master key.
Mimi siulizi misaada, niulizi msaada.
I don't ask for aids and help from anywhere.
Msaada wetu unatoka kwa Bwana
Our biggest aid comes from the Lord, who created the heavens and the earth,
aliumba mbingu na nchi, aliyetuahidi kwamba vile alivyosema na Ibrahim,
who promised to us, saying, the way he spoke to Abraham,
kukubariki nitakubariki
if it's blessing, I'll bless you,
na kukuzidishia na kukuongezea.
and to increase for you, and to add unto you.
Hiyo ndiyo kweli,
That's the very truth.
si baraka peke yake.
Not only the blessings, once God calls you, He will bless you, and has those promises,
Mungu akikuita anakubariki tena, ana ahadi hizo, kukuongezea nitakuongezea.
He'll add for you also.
Ukitaka kupiga makofi nakwambia nyamaza, na kukuzidishia nitakuzidishia.
If you want to clap your hands, it says you keep quiet. I'll increase these things for you. I'll increase these things for you.
Hii ndiyo kazi.
This is the work.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndugu yangu, mimi nakukaribisha ndugu yangu.
Oh, my brother. I'm just welcoming you, my brother.
Wengine mnasumbuka maana
Some of you are suffering because sometimes you're with this one, other times you go to that one, sometimes you're in this church, other times you praise that one, and then you praise the other one, and then you follow that one.
mara uko na huyu, mara uko na huyu, mara kanisa hili, mara unasifu huyu, mara unasifu yule, mara unaandama yule. Ukimwona mtu na kaumande mbio,
If you see one with some little dew, you go to him very fast.
tafuta umande wako wewe mwenyewe binafsi.
Look for your own personal dew upon yourself.
Ukimwona huyu ana karinda kazuri, ukimwona huyu ana kapoche kazuri, ukimwona huyu ana kanyumba kazuri, Mungu anasema atakuinua wewe.
If it's this one with a good dress, if it's this one with a good purse, if it's this one with a good house, God says He'll uplift you.
Mungu hana upendeleo.
God doesn't have any favoritism.
Hii ndio imani ya kanisa hili ndani ya mwanzilishi wake.
This is the faith of this church inside his founder.
Hakuamini nje, alisema injili yangu ni ya jua kali, jua kali, jua kali.
He didn't believe anything from outside. He said, my gospel is for hot sand. Very hot sand. Very hot sand.
Kama nitakufa hapo na nife.
If I'll die there, let me die.
Hakufa hata leo, anaeleza injili yuko hapa.
He didn't die here even today, spreading the gospel.
Mara uko na huyu, mara uko uzunguni, mara uko Afrika, mara uko Japani.
Sometimes you go to this one, other times you go to England, other times you are in Africa, sometimes you go to Japan.
Ana wingu lile, mtazameni vile aendavyo, atarudi vile vile, msidanganywe.
He has that cloud. Look at him. Oh, he's moving. He'll come back in the same manner. Don't be deceived.
Amen.
Amen.
Hata Mgiriama anasema hehu ni hehu.
Even Agrima says, our home is good. Yep.
Shika neno la Mungu ndugu zangu.
Have this word of God, my friend.
Yakobo, tusome Mwanzo 32.
Jacob. Reference book of Genesis 32
32. 32.
to 32, verse 24 to 28.
28. Huyu mzee alikata shauri kutembea peke yake.
This man decided to walk along.
Wewe unatembea kila mtu unaye, unatembea kila mtu kwa nini?
Why do you move along with everybody then?
Tusomee ndugu.
Ask brother.
Yakobo akakaa peke yake, na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, ukateguka uvungu wa Yakobo alipokuwa akishindana naye. Sema, achende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, ako nani? Akasema, Yakobo. Mwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda.
And Jacob was left alone, and there wrestled a man with him until the breaking of the day. And when he saw that he prevailed not against him, he touched the hollow of his thigh, and the hollow of Jacob's thigh was out of joint as he wrestled with him. And he said, Let me go, for the day breaketh. And he said, I will not let thee go, except thou bless me. And he said unto him, What is thy name? And he said, Jacob. And he said, Thy name shall be called no more Jacob, but Israel. For as a prince thou hast power with God and with men, and hast prevailed.
Unaona watu wa kuchagua.
You see people who choose.
Joshua akachagua peke yake.
Joshua chose alone.
Hawa ndio watu wa Mungu.
These are the people of God.
Hii dunia, hata kama unataka kufanya biashara,
On this earth, even if you want to do some business,
tafuta ni nani ambaye amefaulu.
now look for one who has succeeded
Kwa hizo biashara, ni nani ambaye amefaulu?
in that business, who has succeeded in it.
Iga huyo.
Now copy from that one.
Iga mtu ambaye amefaulu.
Copy that one who is successful.
Mtu mara ana amani, mara hana amani, mara ana upendo, mara hana upendo, mara anachukizwa, mara ananungunika, mara anasita.
One may have peace, and sometimes he doesn't have peace. Other times he has love. Other times he doesn't have love. Sometimes he's offended. Other times he murmurs. Sometimes he hesitates.
Mungu haendi pamoja na watu wa kusita sita.
God doesn't go along with people who hesitate.
Aliwauliza, mtasita sita hata lini? Eliya,
He asked them, for how long will you hesitate? Now that was Elijah.
ikiwa Bwana ndiye Mungu mfuate, ikiwa Baali ndiye Mungu haya fuataye.
If the Lord is God, you follow him. If God is God, then follow that one.
Mungu anataka watu wa kuchagua.
God wants people who can choose.
Kama umetii kuokolewa, umeokolewa.
If you have obeyed, now you're saved.
Yaliyo nyumbani mwako, Mungu akuinue, hata lile jina lako libadilike, ni uchague kuwa peke yako.
Whatever is in your house, for God to uplift you, your name to be changed, you must choose to be alone.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyu mama mwanzilishi ana watu wengi sana
The founder mother has so many people indeed.
Kenya hii, watu wake hata wengine wako nje, wenye elimu kubwa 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 kubwa, kazi kubwa kubwa, wengine katika serikali, lakini amechagua hata amewapita.
In this Kenya, her own relatives, and for some outside, who are very highly educated, very great jobs as well. Some in the government. But she's chosen now, she's overtaken them.
Wakija wanampigia saluti,
When they come here, they salute her,
wapende wasipende,
whether they like it or not.
maana anaongoza, yuko mbele.
Because she's leading very much ahead there.
Mimi nilikuwa nikila sima sahani mbili
I used to eat 2 plates of maize meal, and I was so lean all the same.
na nimekonda hivi hivi, birika ya chai
I would finish the kettle of tea.
Mpaka ile finiko ipige kikombe.
And then the cover hits the cup and falls down. What?
Nina nini mimi?
What's wrong with me?
Nikaja nyumba ya yu mama.
I came to the house of this mother here. Yeah?
Kasima kagololi kenyewe tena kanabaki.
Some little food, just like a marble, and it would remain.
Kanabaki.
It would remain.
Leo mimi hubakisha hiki na hiki.
Today, I can have things remaining there.
Nilifagie tena niokote okote.
I was swimming and then pick up all the remnants.
Vile vya kuanguka navyo nivitie humo tumboni.
Whatever falls down, I put in my stomach too.
Leo naweza kubakisha hiki na hiki na hiki na hiki, kwa sababu tumbo imebarikiwa.
Today, I can have this remain, I have a balance here, and this thing, this thing remains. Because the stomach has been blessed.
Kwa kupata mbarikiwa, kwa kuiga mbarikiwa.
Because of following the blessed one. Because of copying from the blessed one.
Usige kila mtu atakupaka lana zake.
Don't copy everybody. He'll smear you with his curses.
Mwingine mmepakwa nyinyi, sikupenda kwenu.
Maybe some of you have been smeared. It's not of your will.
Mmeshiriki shiriki watu waongo, watu wagumu, wasio na shukurani, wasio na amani, wasio na kweli, waongo usiku na mchana, waovu usiku na mchana.
You have partaken with liars, some very mean people who don't have any thanksgiving, who don't have any peace, who don't have any truth, liars day and night, evil day and night.
Hawache mke wa mtu, mke wa mtu.
They don't let go anybody's wife, anybody's husband.
Angalia vile vilivyoharibika.
Now look at how spoiled you are.
Ingia kwa damu ya Yesu, safishwe asubuhi ya leo.
Now go into the blood of Jesus and be cleansed this day.
Yote uliyoshiriki yasiyo na maana,
All those things you partook in which are not important.
sikupenda kwako.
It's not of your will.
Mimi niliambiwa na mtumishi wa Mungu, toka kwa huyu na utoke kwa huyu na utoke kwa huyu na utoke kwa huyu.
I was told by someone, get away from this one and get away from this one and get away from this one and go away from this one. Sister,
Kilichokufanya mpaka leo upate kitu kwa Mungu hapa,
that thing that made you never to get anything from God, even today, we don't know the affairs of your home.
sisi hatujui mambo ya nyumba yako. Ovu na vile mbarikiwe kwa Mungu, mna madeni yasiyolipika, maana mmeacha kutolea Mungu.
Iniquities, and the way you're not blessed by God. You have debts which cannot be paid because of a second to serve God and give up to God.
Ni mojawapo hayo ya nyumba zenu,
Those are one of the things of your houses.
kugeuka na kuanza kutumikia Mungu upya.
Changing and start serving God afresh right today.
Hivi leo mnaposikiza hilo na kumwomba Bwana, Mungu atakutuma.
When you listen to that thing and praying to the Lord, God will send you.
Ona karani, ona mzee, tengeneza mambo ya nyumbani mwako kwa kulipa zaka, sadaka, kutubu dhambi.
See the clerk. See one elder. Amend the affairs of your house by paying up the tithe and alms, repenting sin.
Hayo yote ndugu zangu ni ya nyumba.
Those things, my brethren, are of the house.
Nyumba yako binafsi, mambo ya roho yako,
Your house personally. The affairs of your soul.
maisha yaliyo ndani yako, mabaya yasiyopendeza Mungu.
And the life you have in you. They're so bad they don't please God.
Damu ya Yesu iko hapa.
The blood of Jesus right here.
Inasema tukishirikiana sisi kwa sisi,
It says if we come into fellowship one with another, the blood of Jesus has power
damu ya Yesu ina nguvu ya kuondoa dhambi yote.
to remove all the sin.
Siku moja nilishikwa na kidonda, usiku na mchana silali, usiku na mchana silali.
One day I had a sore. Day and night I couldn't sleep. I couldn't sleep day and night.
Nikaja kwa mtumishi wa Mungu missionary, akaniambia una nini ndugu?
I came to the servant of God missionary. He told me, what's wrong with you, brother?
Nikamweleza,
I informed him.
alafu nikamweleza shida zangu.
Then I informed him of my problem.
Akaniambia,
He told me, what?
wewe hata utaenda motoni.
Oh, you'll go to hell. What?
Yamekuwa motoni tena.
Are these the affairs of the hell there again? He said, yes.
Usipotubu wewe, ukifa ni moja kwa moja motoni.
If you don't repent, when you die, you go straight over to hell.
Nimemwambia nina mtu namnungunika.
I told him there's somebody I'm murmuring against.
Sasa nikataka aniunge mkono.
And I wanted him to support me.
Aniambie na pepo kweli huyu.
That he may say, okay, that man has a devil.
Akaniambia wewe na yeye mkafa nyote mwenda motoni.
He told me, you and him, if you die, both of you will go to hell.
Maana dhambi zenu ni kunungunika.
Because your sins mean murmuring, especially you.
Sasa wewe. Nililia, nililia ndugu zangu kama Hezekia, hata kuniombea.
I cried. I cried, my brethren. Just like Hezekiah. He didn't pray for me.
Kidonda kilikauka hapo hapa mpaka leo.
The sore dried up at that moment, even today. Yep.
Dhambi, ndugu zangu, kama ni tumbo, maumivu yake ni tofauti.
Sin, my brethren, if it's the stomach, its pains are different.
Ni jicho, maumivu yake tofauti.
The eye, the pains there will be different.
Ni mgongo, maumivu yake tofauti.
If the backbone, the pain will be different.
Maana utasikia mashaka yaliyozidi,
Because you feel exceeding problems on you, which have defeated even your own understanding, which have defeated your own wealth.
yaliyoshinda mpaka akili zako, yameshinda hata mali yako, yameshinda chochote ulicho nacho.
They have defeated whatever you have.
Chochote kigumu kile kimeletwa na dhambi,
Whatever that thing that is too hard has been brought by sin,
kimeletwa na makosa yako.
Been brought there by your own transgressions.
Hivyo ukimsihi Mungu Jumapili hii kuna kitu kitatokea.
So if you beseech God this Sunday, something that will appear, something will happen.
Na kitu kitatokea.
Something will happen.
Mwingine kenda haja ndogo ni damu.
But one goes to urinate, it's just blood, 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 blood.
Damu, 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 damu. Juzi na mama mmoja ametoka saluni, jamani, nywele nyeusi pipi pipi pipi.
I saw one lady the other day. She had come from the salon with a very black hair.
Anaambia kaa hapa, usiniogope.
She told me, sit down here. Don't be afraid of me.
Nikuogope nini?
Why should I be afraid of you?
Sema una hivi nilivyo.
You see how I am?
Eh?
Oh, yes.
Ah.
What?
Sasa mashaka yangu ni haya.
Now, this is my problem.
Nimeenda kwa bwana daktari, hata nimekataa kwenda tena huko.
I went to the doctor. In fact, I don't want to go there anymore.
Ninajikuna mimi.
I scratch myself. What?
Saluni tena unajikuna?
Now, all this salon and scratch yourself.
Asema ninajikuna.
I scratch myself, she said.
Najikuna usiku na mchana Musa.
Day and night, Moses, I scratch myself.
Siogopi.
I'm not afraid.
Nikamwambia ni dhambi.
I told her I sin.
Na utaenda kupona katika jina la Yesu.
And I will be healed in the name of Jesus.
Dhambi haiogopi. Una nini?
A sin doesn't fear what you have, what you have, what you don't have.
Una nini? Una nini? Una nini? Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, na magonjwa nayo ni ya Ibilisi.
Whoever commits any sin, whoever commits the sins of the devil and the diseases of the devil.
Ukisamehewa si wa Ibilisi tena, wewe ni wa Mungu.
Once you're forgiven, you're no longer the devil, but you're of God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unatoka hapa, milango yako ya kiroho
Leave this place with the spiritual doors
imepakwa damu, kifo hakikuwezi.
will have been smeared with blood. Death will never disable you anymore.
Siku za Musa ilikuwa ni njiwa.
In the days of Moses, it was a dove.
Siku hizi ni damu ya Yesu.
These days, it's the blood of Jesus.
Unapotubu unatoka hapo umepakwa mlango wako damu.
Whenever you repent, you live here with your door smeared with blood.
Damu. Damu.
Blood.
Damu.
Blood.
Damu.
Blood.
Mashaitani wanakukimbia wote, maana una damu.
And the devils run away from you because you have the blood with you.
Madimoni wanaogopa damu.
The demons fear blood.
Mapepo wanaogopa damu.
The devils fear blood.
Damu ya Yesu, damu ya thamani inaogopewa na mashetani, maana bila damu hakuna ukombozi.
Blood of Jesus. Very precious blood. It's feared by the devil. Because without blood, there's no redemption.
Unapooshwa na damu ya Yesu, wewe unatoka ndugu dada uliyokombolewa
Whenever you worship by the blood of Jesus, you live here as a brother and sister who was redeemed.
kutoka mautini kuingia uzimani.
You get out from death and get into life.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Je, tuko pamoja?
Are we together then?
Huko baridini tuko pamoja?
Are we together in the shed?
Wewe nena hili neno, sala hii.
You go speak to her this prayer. I'm repeating it because it tells me to repeat it.
Maana Mungu anaambia rudia. Kurudia kunaleta imani.
Repeating faith.
Kuna imani.
Faith.
Sema Baba, ninakushukuru kwa ujumbe huu wa asubuhi ya leo ambao umeutuma kwetu na wako Baba, kama yote hivyo nilivyo, tuombe kwako Mungu, ule sema jina lako, oh, utambuka Bwana Mungu ya mbinguni, wewe unaona kajuu julugu yule ada mbale Bwana na lia mdie Bwana mwao, ingia ndani mwao sahi, ingia ndani mwangu hawa damu yako thamani isafishe damu yote, isafishe yote, isafishe maovu yote. Watu wako toke hawa kwa wana wako wadogo kwa wakubwa. Asante Bwana kutenda hivyo. Sasa tukenda kuomba kwa kinywa chako wewe mwenyewe.
Pray by your own mouth.
Kila siku wasikia, lakini hutunzi.
You hear every day, but you don't observe.
Hutunzi ukatimiza.
You don't observe to fulfill.
Ndiyo mashaka yamekuzingira
That's why problems have surrounded you.
na haujachagua kutumikia Mungu uwe mtumishi.
And you have not chosen to serve God, to be a servant.
Muombe Bwana Yesu, ndugu zangu, muumbiwe roho ya utumishi.
Pray the Lord Jesus, my brethren, that the spirit of service may be created in you.
Hiyo itakusaidia maishani.
That will help you in your life.
Utakuja kusema nilikuwa sina hiki na sina hiki,
You cannot say, I didn't have this, I didn't have that.
maana umeiga Joshua aliyechaguliwa na Mungu.
Because you have copied from Joshua, who was chosen by God.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumshukuru Bwana kwa yote yale, na uombe hili neno, damu ya Yesu kusafishe, iondoe ugumu wa laana
Let's be grateful to God for all those things. And pray about this word. The blood of Jesus to cleanse, to remove all the meanness of curse
na umasikini ulio ndani mwako na madeni yanayokuzingira kwa ugumu.
and the poverty in you and the death that have surrounded you because of the meanness you have.
Mungu akujalie kutunza sauti yake,
May God enable you to observe His voice and start doing whatever
uweze kutenda lile ambalo hujatenda usiku wa mchana wa leo.
Even today.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Oh, hallelujah. Baba, asante.
Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, najua Mungu umeokoa maisha yangu kwa katika jina la Yesu.
Jina la Asante Mungu, asante.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ni mambo ya kusikitisha ndugu zangu.
The very sad things, my dear brethren.
Yaani kila siku tunachukuliwa mapicha
That means every day we photographed here
kuonyeshwa nchi za nje sisi ni masikini.
to be shown in outside countries that we are poor.
Unawaona hawa, unaona hawa, unaona hawa.
You see these ones? You see these ones? You see these ones?
Mungu anasema mkinitolea nitabariki maji yenu, nitabariki na chakula chenu, na magonjwa nitawaondolea.
God says, if you give up to me, I'll bless your water, I'll bless even your food, and I remove the diseases from you.
Siku za leo, siku za leo, hata wewe mwananchi wa kawaida upate utabibu bora,
Today's world, these days, for you, the ordinary citizen, to get good treatment, from whom will you get?
utaupata kwa nani? Na peni huna.
And you don't have it even 10 cents.
Ndio Mungu alihurumia watu wake.
That's why God sympathizes with his people.
Hata kama masikini, masikini wa kutumikia Mungu, utamshinda yule tajiri, maana wewe unatibiwa na Mungu mwenyewe.
Even if you're poor, but you're serving God. You'll overcome the rich man because you're treated by God himself.
Eh?
Yep.
Mimi kutoka mwaka 59 mpaka saa hii
From 1959 to this moment,
natumikiwa na Mungu mwenyewe na nyumba yangu,
I'm served by God himself with my house,
maji yangu, chakula changu, maji yangu.
my water, my food, my water.
Ulimwona tabibu wa namna hiyo?
Did you ever see such a doctor?
Asubuhi ndio huyo anaangalia maji yako.
He comes in the morning to check your water.
Hodi, mimi mwenyewe nimelala tu.
He knocks. When I'm asleep, when I wake up, my water has been examined, my food has been examined, and the disease is gone.
Nikiamuka maji yangu yamepimwa, chakula changu kimepimwa, na ugonjwa umeenda. Haleluya!
Hallelujah.
Beba, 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 beba godoro, nende nyumbani. Bila gharama, bila mbuzi, bila kuku, bila damu kumwagika.
Without any cost, without any God, without any head, without shedding any blood.
Hatukuona vitu vyovyote anadungwa.
He didn't see himself being pricked by anything.
Mtu anatoka pale kwa nguvu za Mungu aliye hai na anatembea.
One departs from that place, but by the power of God, who is living, and he will walk.
Unapimiwa maji yako.
Your water is examined.
Wewe hawekazo, hawecharo, hawekahindi, hawekaingu, hawedama.
You hawekazo, hawecharo, hawekahindi, hawekaingo, hawedama.
Unapimirwa mazingo ni Bwana Yesu na wario.
Your water and your food are examined by the Lord Jesus.
Ndono vihoni vitumbo tumbo tu na vinafya tototo vinapimirwa.
You see people being very healthy and you see they are healthy too because their food is being examined
Ni Mulungu wa mwanzilishi.
through the God of the founder mother.
Ndio naona amekaa pale na uangalia.
That will see her sitting there looking at you.
Najua kweli mambo yanafanyika.
And she knows very well the things are being done there.
Amen.
Amen.
Uzima huu ndugu zangu, mwaka hata mwaka, wazee wamepumzika.
This good life, my dear brother, year in, year out, old men have rested.
Ndio wale wa kwa Biblia wakaambiwa, wakaamua kumhudumia Bwana Yesu
That the ones in the Bible were told, they decided to minister the Lord Jesus with their wealth.
na mali zao, waliotokwa na pepo wabaya.
Those whose evil spirits were cast out.
Wakaamua wamama kutumikia Bwana Yesu na mali zao.
The ladies decided to serve the Lord Jesus with their wealth.
Na wamama nyinyi tunawashukuru sana, tangu juzi na kuendelea nakula mali zenu.
And use the ladies. We're so grateful to you. The other day and going on, we're eating from your own wealth.
Endeleeni na moyo huo huo.
Go on with the same spirit.
Wamama wako mstari wa mbele sana.
Naam, tumefikia tamati ya ibada yetu jioni ya leo. Wapendwa, kwa niaba ya mtumishi wa Mungu kiongozi wetu Emmanuel Kea Mzungu, tunawashukuru nyote kwa kutenga muda wenu na kusikiliza neno la Mungu ambalo kwa hakika limetusongeza mbele kiimani na kutuondolea hofu. Iwapo na ujumbe popote pale ulipo ama unahitaji ushauri, tafadhali usisite kuwasiliana na mtumishi wa Mungu kupitia mtandao wetu wa kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church. Mungu awabariki na muwe na wakati mwema.
Maana mimi Sipendezwi naye mtu wa kusitasita, maana mimi Mungu sipendezwi naye mtu wa kusitasita,